Kama vile tunavyoviona kwamba mtu akiona akisikia zinaa anachukulia ni kama vile kitu kidogo sana. Wallahi ni dhambi kubwa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa wake zinaa amekataza watu kuikurubia, si kuifanya, kuikurubia. Kisha si kukataza tu, akatoa kwa nini amekataza, akasema innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni uchafu na ni njia mbaya. Jamii zetu sasa hivi anapendeza zaidi mwanaume ambaye imefika hatua hiyo, anapendeza zaidi wewe kama una dada zako alafu una mke wako, kisha ukatafuta mwanamke wa zinaa, yule wa zinaa huwa bora zaidi kuliko yule uliyemuoa kwa mahari yako. Na familia zikapendekeza kabisa, tena akashauriwa, bora yule kidogo mwenyewe kachangamka, akija asalimia na anakaribishwa nyumbani na anapata msharaka na watu wa familia yako. Jinsi zinaa tulivyoichukulia ndogo. Inafika wakati kijana wa Kiislamu bila ilmu ya sharia kwenye kichwa chake anachukua simu yake, anachukua pesa alizoweka kwenye simu yake kwa kuweka MB, anatuma picha za utupu na kutangaza biashara za zinaa. Hawa ni watoto wanaotoka kwenye migongo yetu, na tutaulizwa kupitia hawa watoto na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunayachukulia ni mepesi, mbele ya Allah ni mazito. Ni dhambi ya kamari, na hili ni dhambi ambalo vijana wengi sasa hivi wamezama ndani ya dhambi hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Allah anasema hakika ya kamari, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisir na kamari, pombe na kamari. Allah anaanza innamal khamru, hakika si vinginevyo pombe, wal maisir na kamari, wal ansab, kupiga ramli, kuamini milio ya ndege, rijsun min amali shaitan, ni uchafu ambao unatokana na matendo ya shaitani. Fajtanibuhu, jiwekeni mbali nayo haya madhambi. Kijana, wallahi, jamii ilipofikia, vijana wetu hawataki kazi yoyote, hawataki kazi ya aina yoyote. Yeye muda wowote yupo na simu, nimempa fulani GG, nimempa fulani GG. Anafanya hayo, kisha mchana anakuja kwako nyumbani, wewe baba, anakula akiwa anasubiria mkeka wake utiki, na hata huo mkeka ukitiki, la yamfauhu shay'a, hanufaiki na chochote. Kamari sasa hivi imekuwa ni vitu vya kawaida, bali ufika wakati ukaambiwa ni moja kati ya utafutaji.